Yo, e bwana, kimewaka tena hapa kuhusiana na ex wa Diamond Platnumz na mpenzi wake Diamond Platnumz ambaye yuko naye kwa sasa. E bwana, najua unatamani kujua ni ex gani, lakini unajua Diamond Platnumz yuko na ex wengi. Ukiongelea ma ex hapa kuna Sara, kuna Hamisa Mobetto, yupo Zari, kuna Tanasha Donna, Wema Sepetu, Penina, Wolper. Yani ex ni wengi, lakini kuna ex mmoja ambaye Diamond Platnumz kila anapohojiwa anasema mwanamke ambaye nishempenda sana bwana ni huyu mwanamke fulani. Nadhani mpaka wewe unashamjua ni nani, sababu kuna muda Diamond Platnumz aliweza kumtaja kwenye show yake, na basi mwanamke yule akazungumziwa sana, na sio mwingine bali mwanamke huyu ni Sara. Kama unajua ile nyimbo nenda kamwambie jinsi ninavyompenda mi na kama mapenzi bado mwambie nitayanogesha mi. Bwana yule Vixen, yule video Vixen, yule mrembo aliyeimba na Diamond Platnumz ndo anajulikana kama vile Sara, na kipindi hicho alikuwa ni pisi kali. Wachana na sasa mtazamaji amezeeka, lakini kipindi kile bwana alikuwa ni pisi kali, na huyu ndio dada ambaye aliweza kuivuruga akili ya Diamond Platnumz hadi akaweza kuandika ile nyimbo ya Moyo Wangu, akaweza kuandika nyimbo ya Nenda Kamwambie Nitarejea. Yote anasema nyimbo zote hizi aliandika kwa ajili ya kuvurugwa na Sara, sababu Sara, yani Diamond Platnumz alikuwa anampenda sana Sara, lakini Sara anampiga matukio. So unajua kipindi kile Diamond Platnumz hana hela na Sara alikuwa anamiliki, alikuwa anatembea na wajamaa wenye hela. Sasa alikuwa anampa muda kidogo Diamond Platnumz, lakini kiukweli alikuwa hampendi vile. Lakini Diamond Platnumz yeye alikuwa na mapenzi ya dhati kwake. Ndio kila anapoenda Diamond Platnumz, kila pahali anapohojiwa, yeye anasema aliwahi kumpenda msichana mmoja tu, mwanadada mmoja tu ambaye anajulikana kama vile Sara. Kila kipindi anachohojiwa lazima aongee tu kuhusiana na Sara. Sijui iliendaje wakakosana, lakini unajua kwenye mapenzi bwana, mambo ni mengi. Sasa huyu Sara huyu ndio ameweza kukosana na huyu mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama vile Zuhura aka Zuchu ama mtoto wa Khadija Kopa. Aya, bwana, subscribe hapo kabla tujaendelea na story yetu. Kama unaangalia video hii na huja subscribe bwana, unakosea sasa. Ni subscribe uni push kiasi na mimi niweze kwenda mbele, uwe kila siku unazidi kuzipata habari hizi moto moto na habari hizi kali kali, mtazamaji wangu wa Umbea Media TV. Sasa Zuchu bwana, si unajua kawaida yake wanaachana na Diamond Platnumz alafu wanarudiana, wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana tena. Sasa baada ya Zuchu kuhojiwa akasema kwamba sababu aliulizwa ni kitendo gani kilikufanya kwamba ukaachana tena na Diamond Platnumz hivi majuzi juzi, anasema kitendo cha Diamond kumtambulisha ex wake kilimuumiza sana. Anasema kwamba hicho kitendo kinafanya ndoa yake iweze kuvunjika. Bwana, hicho ndicho kitu alichokiandika huyu msanii Zuchu. Hicho ndio kitu ambacho aliweza kukiandika huyu msanii Zuchu kutokana na tukio ambalo aliweza kupigwa na Diamond Platnumz. Sasa habari hizi baada ya yeye kuziposti, basi Zuchu yani huyu Sara akaweza zikaweza kumfikia Sara. Sasa baada ya Sara kuzipata, akaandika pale kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba sasa ndoa gani hiyo unayoililia wakati hatujaona umeolewa? Ndoa umeililia ikiwa ndani ya chumba, mpaka sasa ndoa unaililia kwenye mitandao. Hata kama nimezeeka basi Diamond Platnumz bwana anazidi kunipenda vile vile mpaka na sasa. Hapo ndio Sara aliweza kumjibu msanii huyu ambaye anajulikana kama vile Zuchu kupitia upande wake wa Instagram story yake pale alikuwa ameweka maneno kama haya. Sasa mtazamaji, kama unahisi kitendo hichi dada huyu anakosea, basi kapate kundondoshia comment yako kupitia comment section.
Ya Umbea Media TV.